Jambo mpenzi mtazamaji pote ulipo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga. Gavana Bomet ameonya viongozi wa kisiasa kutogeuza ibada hapo kesho, ambapo Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wanatazamiwa kuhudhuria dhidi ya kugeuza hafla hiyo kwa jukwaa la kisiasa. Uhuru na naibu wake William Ruto walialikwa kuhudhuria ibada hiyo ambayo ni nyumbani mwa Gavana Ruto, hatua ambayo wengi wanaitazama kama njama ya kuonyesha mbabe wa siasa za bonde la Ufa kati ya Gavana Isaac Ruto na naibu wa Rais William Ruto.
Tuje tuwakaribishe kwa shamba, ama namna gani? Hatutaki maneno ya siku hiyo. Leo siku ya Jumapili tunakuja kwa maombi, ama namna gani?
Naibu Rais William Ruto ameomba viongozi kutoka eneo la bonde la Ufa kuwa katika mstari wa mbele kwenye juhudi za kuitafuta amani. Ruto alisisitiza kuwa viongozi hao wako na uwezo na nafasi nzuri ya kuyakomesha mapigano na maafa yanayoshuhudiwa mara kwa mara, haswa wizi wa mifugo ambao kwa sasa umekuwa kero la taifa na wala si kwa jamii husika pekee. Akizungumza katika hafla ya kulikabidhi basi kwa wanafunzi wa shule ya upili ya Kapsangar, Ruto alisema kwamba huu ndio wakati viongozi wa maeneo yaliyoathirika kuweka kando tofauti zao na kutafuta amani ya kudumu.
Mauti na maafa hayawezi kuendesha Kenya mbele. Maendeleo na mipango na ushirikiano ndio itabadilisha Kenya. Kwa hivyo kama unaenda kuua jirani yako, unaenda kupoteza mali ya jirani yako, haikusaidii, haibadilishi dunia yako, inaharibu dunia ya Kenya. Tunataka sisi wote tushirikiane, na mimi najua wananchi wote wa Kenya, wa Pokot, wa Turkana, wa Samburu na Wakenya wote wanataka amani katika taifa yao.
Mbunge wa Keiyo South Jackson Kiptanui amewataka viongozi wenzake kutoka maeneo yanayokumbwa na vita na maafa kutokana na wizi wa mifugo kuyakubali makosa yao na kutafuta suluhu. Akiwalenga viongozi wa Baringo, West Pokot na Turkana, Jackson amesema kwamba haifai viongozi wa kaunti hizo kutazama maisha ya Wakenya zaidi ya 50 yakitoweka. Hata hivyo, viongozi wa bunge la kaunti ya West Pokot wakiongozwa na kiongozi wa wengi Simon Kalakem wamejitetea na kusema kwamba seneta wao Profesa John Lonyangapuo asishutumiwe kwa mauaji yaliyoshuhudiwa hivi majuzi.
Na Dome kule wamama wa Turkana wakuchinjwa, lakini Wapokot ndio wachinjwa. Nani walivamia wale wengine? Ni Wapokot walivamia Turkana au Turkana walivamia Wapokot?
Marafiki wenzetu waseme ukweli, na ikiwa wao they are playing some part kwa hii mambo ya cattle rustling, pia sheria wachukuliwa hatua. Sincerely, haiwezekani kusema kwamba watu kama 50 wanauawa na viongozi hawajui. It's not possible, hii haiwezekani.
Tungetarajia kwamba Waturkana ndio wavamizi, viongozi wao ndio wangekuwa na record statement sasa, but imebadilishwa. I know our team is doing good to give information, but pengine counterparts wenu ambao wako Baringo, ambao wako Turkana, they give wrong information so that West Pokot County people ambao wanapenda amani, ambao wanatengeneza County Peace Forum, wanaonekana ni watu wabaya.
Fika Jumanne tunataka aseme anaomba msamaha Senator Lonyangapuo kwa kumtaja kwamba alipanga ujambazi. Lonyangapuo hakupanga ujambazi. Lonyangapuo ako nalia kwa sababu watoto na sisi wote kama viongozi wa Pokot na Baringo tunalia wale watoto walichinjwa.
Viongozi wa Afrika Mashariki wanapanga kukutana siku ya Jumatano ijayo ili kujadili hali nchini Burundi kufuatia mapigano yanayoendelea nchini humo. Rais Uhuru Kenyatta ameitaka nchi ya Burundi kutafuta suluhu haraka iwezekanavyo kupitia mazungumzo ili kusitisha mzozo uliopo. Nchi ya Burundi imekumbwa na mapigano baada ya wananchi wanaopinga kusimama kwa Rais Pierre Nkurunziza kwa mara ya tatu kufanya maandamano. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa ni sharti kwa pande zote kuelewana.
Karibu sana. Karibu, karibu. Asante. To go and walk them through their election. So habari ya siku njema.
Wafanyikazi wa shirika la Red Cross katika kaunti ya Meru wametembelea wafungwa wanawake katika gereza la Meru katika kusherehekea miaka 50 tangu kubuniwa kwa shirika hilo nchini. Wafanyikazi wa Red Cross pamoja na wafungwa walipata kucheza densi na kula pamoja katika sherehe hizo zilizonoga. Red Cross pia waliweza kutoa msaada wa chakula na bidhaa nyinginezo za matumizi kwa jela hiyo. Mvua kubwa ambayo bado inaendelea kunyesha katika kaunti ya Narok na maeneo yaliyoko karibu imezidi kusababisha uharibifu wa mali. Wafanyabiashara na vile vile wakazi ambao wanaishi karibu na maeneo ambayo yamekumbwa na mafuriko wanaendelea kukadiria hasara kutokana na mvua hiyo, huku wengine wakipoteza maisha yao. Haya yanajiri wakati serikali ya kitaifa na ile ya kaunti wakijaribu kujenga daraja ili kukabiliana na swala hili. Nyumba zaidi zimeripotiwa kusombwa na maji, hivi basi kusababisha uharibifu na maafa zaidi.
Hiyo kasi ya maji ya Narok Town nafikiri nyinyi wote mnajua imekuwa hapo kwa miaka 50 zaidi tangu uhuru ipatikane. Si ni kweli? Tangu Tunai awe governor ni miaka 2. Juzi wakati maji nakuja, najua iko watu siku hizi kwa kaunti hii chochote ikifanyika anasema tu ni Tunai. Chochote, anything ambayo inafanyika kaunti hii, hata maji mimi ndio nilileta.
Na hatimaye mchezoni, mpenzi mtazamaji, timu ya Kenya wachezaji 7 kila upande imeanza awamu ya Glasgow katika msururu wa raga ulimwenguni wa kichapo cha alama 22-7 dhidi ya New Zealand. Kikosi cha Kenya ambacho kimekosa kuridhisha msimu huu kilikosa na makali na Joe Webber akatoa alama 10 katika nusu ya kwanza.
Play. From there by DJ Sherwin Stowers.
Bod Waaka akahakiki na alama zikawa ni 12 kwa nunge wakati wa mapumziko.
Here is Forbes.
Katika nusu ya pili, mashambulizi ya New Zealand inazidi kubeba meza.
Wilson just floating around on this wing here.
Kenya nayo DJ Forbes akaongeza alama 5 kabla ya Ligami kufanya mambo kuwa 22 kwa nunge.
Weber doesn't need it though. We've been playing about 16 seconds, and on 6 we have had that time over Kenyans.
Huku muda ukiyoyoma, Augustine Lugonzo akatoa alama 7 za Kenya. Baada ya mechi hiyo, majira ya saa 11 dakika 15, Kenya itachuana na Afrika Kusini.
Nothing in spectacular from But now the threat is at the other end of the pitch, and Sherwin Stowers will just coast into the corner. Try. That is Opondo feeding it on there to Lugonzo. Trying to get through the gap there was Kayanga. Oh, and they do at last get their reward. Augustine Lugonzo, the fourth try of his 7 series career.
And the crowd really enjoyed that one, and they deserve this too, Martin. This Kenyan team do have some players that can threaten, but they just haven't been accurate enough in this game. New Zealand have been very good on defence, and like you said, Gillies
Na mtazamaji, hadi kufika hapo nakamilisha taarifa za mbio ya KTN. Usikose kujiunga nami mwendo wa saa 12:30 kwenye KTN leo weekend hii. Leo mjadala ama mdahalo ni kuhusu maisha ya kuwa peke yako, yani single life kwa lugha ya Kimombo. Athari zake ni nzuri ama ni mabaya, na kwa nini iwe hivyo? Kwa nini wengi wanakimbilia kuolewa, wengine wanachelewa kuoa? Kwa nini iwe hivyo? Tazungumzia mwendo wa saa 12:30. Na vile vile katika sehemu ya Kenya Halisi niko naye na Amur Baby kutoka mjini Mombasa, atakuwa studioni live akitucharazia muziki wake na kutuzungumzia mengi kuhusu kule anakotoka na kazi yake ni ipi. Hai basi, hadi wakati huo, mimi ni Mwanaisha Chidzuga na kutakia alasiri njema. Kwa heri.